Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazida. Alhamdulillahi alladhi qala yukhriju alhayya min almayyit wa yukhriju almayyita min alhayy ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. Thumma الصلاة والسلام على رasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni mnafuatilia kipindi hiki kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ama mada yangu leo hii inasema albaidhu fil manami. Kwa hiyo bonyeze mara moja maandishi hayo, itakuja alama ya kengele. Uibonyeze alama hiyo ya kengele, na hapo mimi na wewe tutakuwa ni wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, njozi ya kuota yai ina maana nyingi sana. Yani kuona yai kama yai maana yake ni nyingi, na hapa nitaanza kueleza moja baada ya nyingine. Ama yai linajulisha dhahabu. Kuota yai inajulisha dhahabu, lakini pia yai inajulisha madini ya fedha, lakini pia weupe wa yai unajulisha madini ya fedha. Manjano ya yai inajulisha dhahabu. Yai inajulisha wake. Yai linajulisha makaburi, lakini pia yai linajulisha weupe wa meno, lakini pia yai linajulisha kukusanyika kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Lakini pia yai linajulisha pesa za shilingi, yani zile za chuma chuma zile, shilingi tano tano zile, vingorongoro vile, yani hela yoyote ya nchi yoyote ambayo ni ya chuma, ndiyo maana ya yai. Lakini pia na jumla ya pesa zote za chuma, unapoota yai inakwenda katika fasiri ya namna hiyo. Ama unapoota mayai usingizini yakiwa katika vyombo inajulisha ujirani. Mayai yakiwa katika vyombo inajulisha mayai. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema katika Surat Safat aya 49, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, kaannahunna baydun maknun. Allah Tabaraka wa Taala anawaelezea wanawake wema na wazuri walioko peponi, yani amewafananisha kana kwamba wao ni baidhu maknun, eh? Ama tunaposema mtu anapolala kisha akaota kuwa kuku kataga, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utaruzukiwa mtoto. Nukta namba 3 ya kuota yai tunasema baidhu fil manami, sema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliona yai lililopikwa na likawa limemenywa maganda yake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, ya kwamba utapata riziki nzuri sana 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 zaidi ya sana. Ama nukta ya nne ya njozi ya kuota yai usingizini, tunasema baidhu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula yai bichi, kaota anakula yai bichi, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Kwanza, fasiri yake ya kwanza, utakula mali ya haramu. Ama fasiri yake ya pili, utapatwa na matatizo mazito. Ama fasiri yake ya tatu, utapatwa na machafu. Hiyo ndiyo maana ya nukta hii ya nne ya kuota unakula yai bichi.
Ama nukta ya tano ya mtu anapolala kisha akaota akaona yai usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona mwanamke kataga yai. Umelala ukamuona mwanamke wa kibinadamu lakini kataga yai kana kwamba ni kuku vile, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo kwamba mwanamke atazaa mtoto atakayekuja kumpinga huyo mzazi mwenyewe, aidha wa kike au wewe wa kiume, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika Suratu Rum akisema katika aya 19 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadhalika tukhrajun, kwamba yeye ndiye Mungu ambaye anampa uhai yule ambaye aliyekuwa amekufa, au kitu kifu kinapewa uhai na Mwenyezi Mungu, lakini ndiye Mungu ambaye anakipa uhai, anakipa umauti kitu kilichokuwa hai, na ndiye Mwenyezi Mungu ambaye anahuisha ardhi baada ya kuwa imekufa, na ndivyo ambavyo ninyi mtakavyotoka katika tumbo la ardhi baada ya kuwa ninyi mmekufa. Ama nukta ya sita ya njozi ya kuota yai, tunasema baidhu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa amechukua yai kisha ukaliweka katika matagio ya kuku jike. Ukachukua yai ukaenda kuliweka katika matagio ya kuku jike, kisha yai lile likavunjika likatoa kifaranga. Basi njozi na kujulisha haya yafuatayo kwamba mambo yako yaliyokufa yatahuika, yani mambo yako yaliyokufa yatahuika kwa maana kwamba yatarudia, yataamka tena. Kama ni biashara zimekufa basi zitarudia tena, kama ni kazi ulikuwa hupati basi utapata tena, kwa maana hiyo kwamba mambo yako yatahuika na utapata riziki nyingi, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika Sura Rum aya 19. Mfasiri bingwa kabisa Ibn Sirin anaendelea kustadili kwa aya hiyo akisema, yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadhalika tukhrajun. Ama nukta ya saba ya njozi ya kuota yai, tunasema baidhu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliweka yai chini ya kuku dume na yai hilo likatoa kifaranga, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba atafika mwalimu atakayewafundisha watoto. Atafika mwalimu atakayewafundisha watoto, manake eneo hilo litafikiwa na mwanachuoni mzuri tu, na atakuja kuleta kheri ya neema ya elimu kwa wakazi wa eneo hilo. Ama nukta ya nane ya njozi ya kuota yai usingizini, tunasema baidhu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kalipigiza yai chini, kachukua ukalipiga chini kana kwamba unavunja kafara vile una nani na wakati ulipopata ndoto hiyo mkeo alikuwa mjamzito katika hali ya kawaida, si katika hali ya njozi, katika hali ya kawaida mkeo ni mjamzito. Halafu wewe ulipokuwa katika malazi yako, usingizi wako, ukaota unavunja yai unalipiga kwa nguvu katika ardhi, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba unamlazimisha mkeo aporomoshe mimba. Ama nukta ya tisa ya njozi ya kuota yai usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anayo mayai mengi sana tena mabichi, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba una mali nyingi sana na vyombo vingi sana, vyote hivyo vinahofiwa kuharibika. Unazo mali nyingi sana, unavyo vyombo vingi sana, lakini vinahofiwa kuja kuharibika. Kama ni magari yatakufa, kama ni pesa zitapotea. Ama nukta ya 10 ya njozi ya kuota yai usingizini, tunasema baidhu fil manami, kwamba mtu anapolala Kisha akaota kuwa amepewa yai, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, ya kwamba utapata mtoto mtukufu, na kama hilo yai ulilopewa likivunjika, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba hiyo ni ajali ya mtoto wako. Ama nukta ya 11 ya njozi ya kuota yai usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anamenya maganda ya yai lililopikwa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapata mali kutoka kwa baadhi ya watawala. Ama nukta ya 12 ya njozi ya kuota yai usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliona yai linaungua, kaliona yai linaungua likateketea kabisa na likawa jivu kabisa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba huyo ni mwanamke mwenye matusi, mwanamke mbea, mwanamke asiyekuwa na heshima, mwanamke shangingi, mwanamke mdangaji. Hiyo ndiyo maana yake. Ikhwani, ndugu zangu, yarhamukumullah, leo nitaishia kwa nukta hii ya 12 katika njozi ya kuota yai usingizini, tunasema baidhu fil manami. Ama mengineyo, ninapenda nikwambie kwamba njozi yako ni maisha yako, njozi yako ni kazi yako, njozi yako ni bishara yako, njozi yako ni biashara yako, njozi yako ni nidhari kwako, njozi yako ni mwanga wa maisha yako, njozi yako ni bishara kwako, njozi yako ni maisha. Kwa hiyo usidharau njozi yako, itunze njozi yako, ihifadhi njozi yako. Kwa hakika katika njozi kuna mambo makubwa kabisa ambayo yanaenda kujiri, na njozi haiongopi hata siku moja, bali sisi tu ndio tunashindwa kuzielewa njozi zetu. Inshallah niombe kwamba baada ya kuisikiliza hii, hapo chini katika video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze tu maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo uibonyeze mara moja, ili tuendelee kupata yaliyokuwa mazuri kila inapoendelea kupatikana katika TV yetu hii, na sisi tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kupata taarifa hizo. Inshallah ni kuage kwa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dumtum fi riayatillah tabaraka wa taala.